Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Riyadhus Salihin, baada ya kumaliza mlango wa saba ambao ulikuwa ni mlango wa yakini na tawakkul, sasa unafuatia mlango wa 8 unaitwa Babul Istiqama, mlango wa kutengenea. Istiqama ni kutengenea kwa binadamu au wanadamu, utengeneaji ambao ukawatofautisha wao katika jamii nyingine ya viumbe kama wanyama. Al-istiqama. Na huko kutengenea si kama Mwenyezi Mungu amewaacha viumbe wajitengeneze. Anajua Mwenyezi Mungu ya kwamba hawawezi kutengeneza nafsi zao wala lolote lao. Utengeneaji wenyewe Mwenyezi Mungu anataka watengenee kwa mujibu wa alivyowatengeneza, kwa mujibu wa alivyowaamrisha, kwa mujibu anavyoridhia yeye Mwenyezi Mungu, watengenee anavyotaka yeye. Kwa hivyo tunaingia leo katika babu almuhimu jiddan, mlango ulio muhimu mno ambao utamfanya mwanadamu kutengenea kwake apate mafanikio katika maisha yake ya dunia na apate mafanikio katika maisha yake ya akhira na kwenda. Babu istiqama. Mlango huu utaeleza juu ya habari ya kutengenea, au kwa tafsiri nyingine kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu kwa uadilifu, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka. Hiyo ni katika maana nyingine vile vile ya kutengenea. Kama kawaida ya Imamu Nawawi rahimahullahu, Kwenye kitabu chake hichi cha Riyadhus Salihina, anapofungua mlango wowote katika mlango huwa anaweka aya za Qur'ani mbele kabisa kabla hajaingia kwenye hadithi. Basi katika babu istiqama, miongoni mwa aya amezichagua kutuwekea mbele yetu iwe kama ni kioo cha kuweza kutizamia kwenye kompyuta kuna nini katika mlango wa istiqama. Ametuwekea aya mbili tatu. Ya kwanza katika hizo amesema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fastaqim kama umirta, simamisha amri za Mwenyezi Mungu kama vile ulivyoamriwa. Au fastaqim, basi tengenea ewe Muhammadi, kama umirta, kama vile ulivyoamriwa na Mola wako. Usije ukatengenea kwa namna unavyotaka wewe mwenyewe, tengenea kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu, kama umirta, kama ulivyoamriwa. Haya maneno fastaqim kama umirta ni maneno mafupi ambayo yanapatikana min surati Hud. Katika surati Hud kuna aya fastaqim kama umirta, na hata katika surati Ashura vile vile kuna aya nyingine fastaqim kama umirta. Lakini hii hapa Imam Nawawi amekusudia katika surati Hud kwenye aya nambari 112 ya sura hiyo. Lakini ukitaka kufaidika na Qur'ani, aya yake uijue hasa hii aya inazungumza katika uwanja gani. Siku zote undur ila sibaqiha wa siyaqiha, angalia nini kimetangulia nyuma ya aya hiyo na nini kinakuja mbele, halafu utizame ile aya ila ayi jawi taishu aya, kwenye aya, kwenye anga gani inaishi aya ile, hapo utaipata faida ya Qur'ani sana. Basi tukitupa mtazamo wa ghafla mbio mbio tu kwenye sura Hud, katika aya za nyuma kabla ya kuifikia aya nambari 112 yenye maneno fastaqim kama umirta, maneno yameanzia nyuma. Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib wa inna kullan lamma layuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir wa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wama lakum min duni llahi min awliyaa thumma la tunsarun. Haya ndiyo maneno yalivyojifunga. Maneno yanaanzia wapi? Walaqad ataina Musa alkitaba. Na kabla ya walaqad ataina Musa alkitaba, nyuma kuna maneno fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai. Muhammad, usiwe katika shaka kutokana na yale wanaoabudia hawa washirikina. Usiwe katika shaka kuwa ni batil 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 batil. Usije ukavutika kuona labda vilemba vikubwa zaidi vinaingia pahala hapo. Usije ukadanganyika kuja kuona hii vipi itakuwa batil na inafuatwa na watu wengi zaidi. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai, usiwe katika shaka kutokana na wanaoabudu hawa. Ma yaabuduna, hawaabudi wao illa kama yaabudu abaahum min qablu, isipokuwa kama vile walivyokuwa wakiabudia wazee wao mwanzo. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus, na sisi tutawalipa sehemu ya adhabu yao bila ya upungufu wowote. Kisha ikaja walaqad ataina Musa alkitaba. Usiwe na shaka kuhusu wanaoabudia hawa kuwa ni batil, kwa sababu sisi tulimpa Musa kitabu bwana, hatukuachia viumbe watafute wenyewe ibada.
Kwa hivyo usiwe na shaka kwamba hawa wanaabudu batil, hayamo katika kitabu cha Musa. Tulimpa Musa kitabu sisi, fakhtulifa fihi, wakakhtilafiana Mayahudi ndani ya kitabu hicho. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na kwa sababu ya kukhtilafiana kwenye kitabu cha Mungu watu ikawa hawafuati kitabu, wanafuata wanapotaka wao. Walaula kalimatun, na laiti kama si neno sabaqat min rabbika, ambalo limetangulia kutoka kwa Mola wako Muhammad, laqudiya bainahum, ingelikwisha pitishwa hukumu baina yao, tungekwisha kuwakata vichwa zamani, wangelikuwa wanaishi kaburini hivi sasa. Laqudiya bainahum, basi wa innahum la fi shakkin minhu murib, na wao kwa hakika wamo katika shaka yenye kuwakereketa, shaka kubwa mno. Hayo wanaoyatenda wamo katika shaka kubwa mno. Usione bwana wingi wa watu na kupiana moyo bwana. Watu wameingia kwenye shaka bwana, wamo katika shaka kubwa, hususan katika huu mwandamo wa Ramadhani. Watu wameshaingia katika shaka kubwa hivi sasa. Usije ukaona bado tu kutoa kauli tu. Hivi sasa watu wameudhika, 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 wako taabani. Kilichobaki ni kwamba itakuwaje sisi kuprove kwamba hivi wanavyoitakidi hawa iwe ndio haki, na sisi tumewataja hawa ni wabaya muda mrefu, na sisi tumekwisha kuwataja hawa ni wabaya muda mrefu wenye kuharibu watu. Imebakia sasa kusalimu amri, kutoa kauli ya kwamba ilivyo haki ni hivi. Wako taabani watu, wanakulishwa mchana, wanalishwa mchana katika mwezi wa Ramadhani, siku tukufu, siku bora zaidi hizo ambazo siku moja yake kwa makusudi mtu akiila, Mwenyezi Mungu haisamehe, haisamehe, haisamehe. Hana mtu njia ya kuilipa siku hiyo, hata kama atafunga miezi miwili mtawalio, siku moja hiyo haipati. Na sasa watu siku mbili wanalishwa dabali. Leo ni ya pili, watu wanalishwa mchana. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, wewe unadhani itakuwaje siku tutakapowaleta watu na kila umma tunawaleta na shahidi wao, akiwemo Nabii Muhammad ni shahidi wa umati huu. Na wallahi angelikuwa Nabii Muhammad yuko duniani uhai tena akaondoka katika eneo la kwao Al-Haramaini, Makka wa Madina, ikawa yuko hapa kwetu Unguja, kaja mathalan kwa dharura ya kuonana na Waislamu hapa Unguja, na halafu juzi akapata kalima kutoka kule Al-Makkah Al-Mukarrama, ambapo ndio kwenye Umm al-Qura, pale pakatoka tangazo kwa mujibu wa dunia ilivyo sasa hivi fupi, kwa njia ya television, radio, simu, akapata waziwazi kujulishwa kwamba ilivyo sasa hivi ni kwamba Ramadhani imeingia. Wallahi Nabii Muhammad angetoa tangazo kwa dunia nzima, watu wote wawemo katika Ramadhani, hata kama angelikuwa nje ya Haramaini, hata kama angelikuwa nje ya Haramaini. Usione anaonewa Nabii Muhammad leo, mwenyewe hayupo. Angelikuweko wasingethubutu hawa kuhesabu leo tarehe 30 Shaabani, wakati ni 2 Ramadhani. Fa anna tufakuna, watu wanaelekezwa wapi sasa? 30 Shaabani aliyauma, leo 30 Shaabani, hakuna hata kuna haya hata kidogo. Manake wakati mwingine huwa anachukua bahati nasibu, madhali hawa washatangulia mwanzo, kama itakavyokuwa siku moja itakuwa. Kwa hivyo ilikuwa pata shika nguo chanika, hata usiku wa manane au alfajiri watu wakatoa kauli kwamba Ramadhani tayari, kwa kuona haya. Lakini sasa imekuwa hata haya hizo pia hakuna vile vile. Fastakam, basi simama imara Nabii Muhammad, tengenea kama umirta, kama vile ulivyoamriwa na Mola wako. Usije ukatengenea kama unavyotaka wewe mwenyewe, utaharibikiwa. Tena kutengenea huku, waman taba maaka, na waliotubia pamoja na wewe. Kama kuna makosa waliyofanya zamani, leo wamekwisha tubia, wanatoka katika maovu, basi Muhammad wakubali, tengenea nao pamoja. Wala tatghau, na wala msije mkathubutu Mpaka wowote ambao Mwenyezi Mungu ameuweka mpaka msipouvuka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayaona. Atiko mwanamke mmoja leo, lakini pia haijambo kajitahidi. Natoka msikitini mimi alfajiri, kwa kuwa ameniona mimi, basi akasema kumwambia mwenzake, na mimi leo kwa vyovyote nimeamka nayo bwana. Sawa. Ikiwa wale watu wa bid'a, mimi napita pale. Ikiwa watu wa bid'a washafunga, kama itakavyokuwa wao watakuwa siku moja tu, ama mimi leo naamka nayo bwana, kama itakavyokuwa naamka nayo, na mimi tunapita pale. Maana sisi ndio watu wa bid'a, ndio wazushi sisi. Wakati sisi kauli yetu ni kusema kama alivyosema Mtume, iyyakum wa muhdathatil umuri, tahadharini nyinyi Waislamu na mambo yaliyozuliwa zuliwa kwenye dini, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Sisi kauli yetu ni kauli ya Mtume, kwa sababu kila lililozuliwa katika dini ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Jina lile watu wanalijua ubaya wake, wametutupia sisi. Mnalikatalia nini? Na mmezua mambo katika dini, msilikatae, limekuandameni, limekuandameni. Ashabul bid'ah kilabun nari, mijitu ya uzushi katika dini ni mbwa wa motoni, majibu ya motoni, watakwenda kuweka kule. Unakatalia nini? Ukitaka salama yako toka, wacha khurafati, ingia kwenye sunna. Basi jina hilo litakuwa basi kwako wewe. Mtume anaambiwa fastaqim kama umirta, anafungulia Imamu Nawawi katika babu istiqama aya hiyo katika sura Hud, fastaqim kama umirta, tengenea Muhammad. Na Muhammad, kwani kuna kasoro yoyote hata atengenee? Swala liko hapo sasa. Ama kwa upande wa Mashia, wakisikia kauli mtume anaambiwa atengenee, basi upesi huwa washapata sababu kwamba liko jambo alikuwa na hesitate, liko jambo atafanya fujo, basi hapo tena akashikiliwa atengenee, kama vile alivyoambiwa ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe mjumbe fikisha yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wako, yafikishe. Wanasema kwamba asingeambiwa hivi isipokuwa alikuwa na hesitate kumtaja Imamu Ali kuwa ni khalifa wake wa mwanzo. Vipi unamfikisha mtume pale hapo? Vipi utamfikisha mtume wa Mungu almasumu pahala hapo? Halafu na nyinyi wenyewe mkachukua sifa ya maasumina kwamba hamna makosa, na sifa hiyo ni ya mtume, mmemnyang'anya, mmechukua nyinyi. Aliokuwa almasum amelindwa na Mwenyezi Mungu kutenda uovu, vipi mnamfikisha kwamba yeye anafanya uovu sasa hamtangazii Imam Ali khalifa wa mwanzo? Kwa mtume wa Mungu inapokuja aya ya Qur'ani akawa amekuwa directed yeye, anaambiwa yeye, huwa kwa hakika wanaambiwa umati wake, na asili ya kutajwa yeye. Ikiwa kiongozi anakamatwa mashati, ikiwa kiongozi wa umma anatikiswa, basi wafuasi wake famin babi aula. Wafuasi ni katika mlango uliokuwa wao ndio tahadhari zaidi wachukue. Ikiwa kiongozi wao anakamatwa, anatikiswa, anaambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, si kama Muhammad alivunja sheria mojawapo katika sheria za Mwenyezi Mungu. Hakisha anaambiwa wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna, usifuate Muhammad matamanio ya watu wasiojua. Si kama iko siku Muhammad alifuata matamanio ya watu wasiojua, lakini anapotikiswa vile mtume wa Mungu, wewe msikilizaji sasa, wewe mfuasi sasa, ikiwa mtume wako ambaye sifa zake tutazitaja ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu alizomtaja kwamba yeye katengenea mwisho wa kutengenea, ukimkuta aliotengenea hivyo anakamatwa namna kama hiyo, basi wewe tena hapo ndo ujikalie vizuri. Fa min babi aula, katika hali iliyokuwa bora zaidi kutahadhari ni wale wafuasi wake. Basi maneno haya kwa hakika fastaqim kama umirta, ingawa yamekuja katika lafzi ya kuonyesha khitabu anahutubiwa mtume wa Mungu. Fastaqim kama umirta anta ya Muhammad, ingawa kitabu yake inaonekana kama kwamba anahutubiwa mjumbe wa Mungu, lakini madhumuni yake ni ule umma wake ndiyo wenye kasoro, wao ndiyo wenye tabia za kwenda upande. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuondosha mushkil kwa aya zote zenye kuja kwenye Qur'ani zikawa zinamuelekea mtume wa Mungu, ama kumuonyesha ya kwamba kuna kosa la kibinadamu amelifanya au kumgombeza, inakuwa kwa hakika wamekusudiwa umati wake. Lakini min babi aula, ule umati ukimuona kiongozi wao amekamatwa vile, basi wao wajiulize, Muhammad anaambiwa hivi, sisi tutakuwaje? Alastum ma'i, kwani hamtokuwa pamoja na mimi? Ili kuthibitisha maneno hayo haambiwi mtume na kwamba mtume hana kosa lolote. Alastum ma'i, hamtokuwa pamoja na mimi, fi anna rasula sallallahu alayhi wasallama kana qur'anan yamshi baina an-nas, yeye Muhammad alikuwa ni Qur'ani yenyewe ambayo anapita akitembea baina ya watu kuwaonyesha kwamba mimi ninaishi kiqur'ani. Hata Bibi Khadija, Bibi Aisha alipoulizwa kuhusu Nabii Muhammad, tupe sifa zake, tupe tabia zake, tupe ibada zake, tupe uchamungu wake, aliwapa kauli ya mkato. Anawaambia kwamba kama nitasema maneno kuhusu Muhammad mie nitamaliza umri wangu, sijamaliza bado, lakini kauli ya mkato, kana khuluquhu Qur'an, alikuwa Muhammad tabia zake ni Qur'ani, yeye mwenyewe ilikuwa kama ni Qur'ani karibu. Namna Qur'ani ilivyomwamrisha ndivyo namna anavyoishi, ndivyo namna anavyotekeleza. Hakuwa akiishi vingine Muhammad. Kana khuluquhu Qur'an, alikuwa yeye tabia zake ndio Qur'ani. Alastum ma'i, hamtokubali kuungama pamoja na mimi, fi anna rasula sallallahu alayhi wasallama kana qur'anan yamshi baina nnasi, alikuwa yeye mwenyewe ni Qur'ani ambaye anapita akitembelea baina ya watu. Alastum mai, pia hamtokubali kuwa pamoja na mimi, anna Allah ta'ala qad zakkahu, hamtokubali kwamba Mwenyezi Mungu amemtakasa mtume huyo na kwamba hana makosa. Qad zakkahu wa rafa'a sha'nahu, amemtakasa na akanyanyua jambo lake na habari yake kwa pahala pa juu kabisa. Alastum mai, hamtokubali kuwa pamoja na mimi pia, anna Allah ta'ala qad zakka aqlahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtakasa Muhammad akili yake. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea huyu mwenzenu Muhammad wala hakutupa mpaka kabisa katika amri za Mola wake. Ma dhalla sahibukum, hapa Mwenyezi Mungu anaitakasa akili yake mtume wake. Usije ukasikia kwenye Qur'ani aya zimemwelekea Muhammad kwa namna kama ya kumrekebisha, tengenea, fastakim kama umirta, ukaja ukadhani kwamba kulikuja wakati Muhammad labda aliyumba hivi, labda alitaka kwenda upande katika aya za Mwenyezi Mungu hivi, labda matamanio ya nafsi yalimzidi hivi. Yeye al-maasum, amelindwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Innahu min ibadina al-mukhlasina, yeye Muhammad ni katika waja wetu waliochaguliwa, kama alivyo Nabii Yusuf, innahu min ibadina almukhlasina, na mitume yote inakuwa min ibadihi almukhlasina, ni katika waja wake Mwenyezi Mungu almukhlasina. Hakadha bifathi lam almukhlasina. Iko tofauti kubwa kwenye Kiarabu katika tamko la mukhlisina na mukhlasina. Inapokuja mukhlisina, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, hapa lam bil kasri, mukhlisina wenye kumtakasia peke yake Mwenyezi Mungu ibada, hawafanyi kwa nia nyingine ila kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina. Lakini inapokuja innahu min ibadina almukhlasina, yeye ni katika waja wetu waliochaguliwa. Sasa sio mukhlisina, sio kwamba wanamtakasia Mwenyezi Mungu ibada tu, wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sio mpumbavu akajichagulia wajumbe ambao hatimaye kumbe wataonekana ni waovu, majambazi, wezi, hawana uadilifu. Ametakasika Mwenyezi Mungu na kuwa na upungufu huo. Ingawa kwa Mashia Mwenyezi Mungu anampa sifa ya bidaya kwamba kuna baadhi ya mambo anakuja kuyashtukia baadaye. Hakutambua kwamba Muhammad hastahiki utume Wako katika madhehebu ya Shia wanaosema hata utume vile vile haukumstahikia Muhammad, utume ni wa Ali, wachilia mbali ukhalifa, utume pia ni wa Ali, amemkhini, amemdhulumu. Hakadha, hivi ndivyo walivyo. Alastum mai, je, hamtokuja pamoja na mimi mkakubaliana na mimi kwa mujibu wa Qur'ani, anna Allaha zaka aqlahu, Mwenyezi Mungu ameitakasa akili yake mtume aliposema ma dalla sahibukum, hakupotoka, hakupotea kabisa huyu mwenzenu, wama ghawa, wala hakuchupa mpaka katika amri za Mola wake. Wazaka lisanahu, si akili peke yake, akautakasa na ulimi wake. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema wama yantiqu anil hawa, hata anapotamka maneno basi huyo ni kiumbe tofauti na nyinyi, hatamki kwa sababu nafsi yake imependa. Wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa sababu ya kwamba kapendezewa na yeye mwenyewe. Zaka lisanahu, hakadha Mwenyezi Mungu ameutakasa ulimi wake, hatamki ovyo Muhammad. Akitamka basi ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wazaka shar'ahu, na akaitakasa vile vile sheria yake aliyompa. Faqala, akasema in huwa illa wahyun yuha, hakika hayakuwa asemayo isipokuwa ni ufunuo ambao amefunuliwa na Mola wake. Sheria yake safi kabisa, si kama amebuni kakitaka kainama akaona bila shaka mwizi akatwe mkono, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa sasa hivi binadamu wataona kwamba itakuwaje kumkatia mtu mkono mwanawe, sikuharibu mara mbili, yeye keshaiba. Sasa sisi tumchukue tumweke pahala chuo cha mafunzo, tumfundishe heshima na adabu ili apate kutengenea. Je, katengenea kweli akitoka pale? Ametengenea kweli akitoka pale? Si anasema kwamba sahani yangu niwekeeni, arejea leo jioni. Akitoka anaendelea tena kazi ile ile. Basi Mwenyezi Mungu si mpumbavu aliposema asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke hawa mkiwakamata kwa salama ya ulimwengu na mali zenu, wakateni mikono yao. Haya mambo ni sheria muhkamatun, haitoki kwa Muhammad isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyomtamkisha Muhammad. Zaka shar'ahu, akaitakasa Mwenyezi Mungu sheria yake. Faqala in huwa, akasema hayakuwa ayasemayo illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo ambao ulifunuliwa kwake. Wazaka jalisahu, na akamtakasa hata yule anaokuja kukaa naye kumpa hizo amri za Mwenyezi Mungu, hata huyo mjumbe aliopewa wahi kumfikishia Muhammad, basi pia akatakaswa na vile vile, isije ikatiliwa shaka kwamba kiasi chake kutamka hayo, kwani huyo aliokuja kumpa maneno mjua nani? Si lile pumbavu lile rogi lile? Hapana, hakuna atakayesema uovu wote kuhusu malaika Jibril. Angeweza kutiliwa shaka kwa sababu labda angekuwa kapokea maneno hayo kwa mtu anaojulikana fasik, muongo, kidhab, hata wakathubutu kusema Makureshi, innama yuallimuhu bashar. Nini akisemacho Muhammad? Anafundishwa na binadamu kama sisi. Kwa kuwa Muhammad alikuwa na desturi ya kukaa na bwana mmoja wa Kiyahudi, Saramala, alikuwa anapoteza wakati mrefu pale. Yule Saramala alikuwa anajua mambo mengi ya vitabu vya nyuma vya Nabii Musa, Nabii Isa, akimsimulia Muhammad mambo ya utume. Wakimuona Muhammad siku nyingi anakaa naye bwana huyu, basi wakaja na maneno innama yuallimuhu bashar, haya anayosema Muhammad amefundishwa na mtu kama sisi. Hoja hii Mwenyezi Mungu ameijibu haraka sana, kwa sababu huenda watu wakaja wakadhania kwamba Muhammad karopoka ovyo, labda kapata maneno kwa mtu fulani. Mwenyezi Mungu akaijibu, anasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Hiyo lugha ambayo wao wanamuona Muhammad kaichukua kwa yule Myahudi, basi Myahudi akitamka lugha ya kigeni, si Mwarabu alikuwa, hawezi kuzungumza fasaha anayozungumza Muhammad kwenye Qur'ani. Lazima anazungumza Kiebrania, Kiebrania kile kachanganya na Kiarabu, Kiarabu chenyewe anazungumza broken, anakatakata tu maneno ya ovyo, si lugha yake. Na wao huyo mtu wanamjua kwamba anazungumza Kiarabu broken, ni Kiarabu cha kuombea maji tu, kiasi asife na njaa tu mtu. Anaeleweka pale Madina kwamba ni mtu ambaye anafahamiana na watu kwa maneno. Mwenyezi Mungu akajibu, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun, Hiyo lugha wanayomtilia dosari Muhammad kwamba labda kafundishwa na mtu ni lugha ya kigeni. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu cha bulbul, Kiarabu ambacho ni fasaha, lugha ya ndani ya mji itumikayo. Hapa kitabu yoyote ile kuelewa maana ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba ni nyepesi kabisa pale aliposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kwa sababu tumeitumia Kiarabu cha fasaha, hakikutumika Kiarabu cha tabu tabu, lugha ya mabondeni ya mabedui. Hata Muhammad kuja kumpa hizo amri za Mwenyezi Mungu, yani Jibril akamsifu na yeye akasema allamahu shadidul quwa, amemfundisha hayo anayoyatamka hayo, amemfundisha yule ambaye shadidul quwa, mwenye nguvu tena zilizo madhubuti. Nini maana ya kutajwa mjumbe aliyokuja na wahi ana nguvu tena madhubuti? Msije mkasema ya kwamba siku moja labda itatokezea mashetani na majini kumkamata njiani malaika Jibril kumtia kabari, we toa toa ulicho nacho, toa upesi. Usije ukadhania kwamba siku moja watakabiliana naye mashetani 10, 70, milioni, hawamfikii. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kwa hivyo ma sahibukum bimajnun. Hakika hii Qur'ani ni tamko la mjumbe mtukufu. Hapo anasifiwa tena Jibril vile vile, rasulul karim dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arshi, mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu, kwa malaika wote watukufu walioko pale, makin, yeye ana cheo chake maalum cha Jibril. Hata lugha yake, jina lake huitwa kwa tamko jingine ruhu. Malaika wengine hutumika kwa majina ya kimalaika, lakini yeye anachukua jina special, Ruhul Amin. Tanazzalu almalaikatu waruhu, huteremka usiku wa Lailatul Qadri malaika wengi pamoja na yule mwenyewe ruhu, mwenye cheo mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Inda dhil arshi makin, mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu yeye ana cheo kikubwa. Mutain, yeye ni mwenye kutiiwa mbinguni na malaika wote. Kama aminun, tena kisha yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo isikampelekea mtu kusema kwamba labda amefini, kuna baadhi ya mambo kasahau, labda kumwambia Muhammad, au kaongeza mwenyewe chumvi Jibril, au walimkamata majini njiani wakamnyang'anya baadhi ya aya, na kwa hivyo Qur'an haikutimia hii. Kuna baadhi ya aya kanyang'anywa Muhammad na atakuja nayo Mahdi baadaye, kaipata Mahdi yeye kwa pangoni kajificha. Hapana, huyo mjumbe aliotumwa kule kuna wahi, basi mjumbe sifa zake ni hizi. Wazaka jalisahu, Mwenyezi Mungu akamtakasa mpaka yule anaokaa naye kumpa wahi, anasema allamahu shadidul quwa, amemfundisha yule mwenye nguvu madhubuti. Wazaka fuadahu, isitoshe sheti ukubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sheti ukinaishwe mja ulioamini, usije ukababaishwa na yasemwayo duniani. Sheti upate kinaya ndani ya moyo wako kwamba kweli mimi ninasoma sasa hivi, nimekamata mbele yangu kitabu ambacho kina maneno ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo yanahitaji heshima kubwa kupewa katika usomaji, yanahitaji mazingatio makubwa kupewa katika usomaji, yanahitaji kufuatwa kwa uadilifu sana, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Wazaka fuadahu, akatakasa Mwenyezi Mungu moyo wake Muhammad, akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, haukukadhibisha moyo wake Muhammad kwa aloyaona. Maana kuna baadhi ya wakati moyo unakadhibisha, unaona jambo halafu unasema kini macho bwana, mtaambiaje bwana? Hivyo yule ndio kakaa pale, joka lile analimeza lile joka lile chatu pima ngapi lile, mnaniambia kalimeza kalimeza mpaka itakuwaje? Kini macho kile bwana. Moyo unakadhibisha, ingawa macho yameona, unasema kwamba ile haiyumkiniki. Lakini Muhammad alichokiona, kila alichoonyeshwa na Mola wake, hata katika Lailatul Mi'raj, basi ma kadhaba alfuadu ma raa, haukupinga, haukukadhibisha moyo wake kwa aliyoyaona. Wazaka basarahu, na pia Mwenyezi Mungu akalitakasa na jicho lake hapo alipoonyeshwa hapo, tizama hichi, tizama hichi, tizama hichi, akatakasa jicho lake, akasema Zagha albasaru wama tagha, halikupotoka jicho lake likaangalia pahala ambapo hapakuamrishwa, wala halikufanya jeuri kuangalia mambo ambayo hayakustahiki. Ma zagha albasaru wama tagha wa zakka kullahu, na mwisho tena akamtakasa hali yake yote, sio kitu kimoja kimoja individual. Wa zakka kullahu, na akamtakasa yeye mwenyewe mzima. Faqala, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwisho wa maneno, na hakika wewe Muhammad ni kiumbe uliye juu ya tabia tukufu, hakuna anayekufika juu yako. Huyo mwenye sifa zote hizi ndiye anayehutubiwa katika aya ambayo Imamu Nawawi ametuwekea mbele ya mlango katika babu istiqama. Inasemaje aya? Fastaqim kama umirta, kitabu ya Mtume. Tengenea Muhammad kama unavyoamrishwa. Hii kutengenea Muhammad ina maana kwamba iko siku alichafuka? Hapana, sifa zake ni kwamba Mwenyezi Mungu katakasa kila kitu chake mpaka hali zake zote. Lakini maana ya maneno hayo, ule umati wake ndio ushughulikie zaidi jambo hili la kutengenea. Kutengenea binadamu, basi kimetengenea kila kitu chao, dunia yao, dini yao, akhira yao. Wakubali kutengenea, na kule kutengenea kwenyewe wasijitengeneze wenyewe, wakubali kutengenezwa na aliyewaumba, mwenye kujua hali za viumbe wake. Atapewaje kazi ya kutengeneza jambo asiyehusika hata hapa duniani katika mambo yetu sisi? Atachukuliwaje fundi ambaye yeye ni muwashi, kazi yake ni nyumba, ujenzi? Atapewaje kazi za fitting ya umeme na ambaye hakushughulika, hakusomea, hazijui? Utamwambiaje kwamba baada ya kushamaliza kumpigia plasta hapo na hivi na hivi, basi nakuachia na wewe vile vile fitting ya umeme? Atakuchafulia mambo, hakuhusika, si kazi yake. Kwa hivyo kutengenea kwa binadamu ni kazi ya mwenyewe muumbaji. Wewe mwenyewe binadamu huna uwezo wa kujitengeneza, utajiharibu, utajiharibu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamtengeneza mwanadamu, anamtengeneza mwanadamu, kisha anamwambia nimekuweka juu ya sheria, matengenezo yangu yote nimekutengeneza, uwe unapita juu ya sheria yangu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, utakuwa ukifuata tabia hii, sheria zangu. Na hiyo vile vile kitabu utaona anahutubiwa Muhammad. Kwa nini ahutubiwe yeye? Kwani kuna wakati ameonekana anaacha sheria Mtume? Kasifiwa hivi Mtume kwenye kila kitu chake, ina maana umati wake ndio wenye tabia ya kuvunja sheria. Alafu Mtume anakamiwa, anaambiwa ikiwa utafuata wanaofuata watu, wala tattabi ahwaahum wa ahwaa alladhina la ya'lamuna, wala usifate matamanio ya watu wasiojua sheria ya Mungu, kwani ukifata matamanio yao, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao hawatoweza kukusaidia wewe mbele ya Mwenyezi Mungu kwa adhabu hata punje ndogo, wewe utaingia adhabu. Ikiwa mtume wa Mungu anakamatwa mashati, anatikiswa hivyo, fa min babi aula, umati wake hapo ndio ujiweke sawa. Mtume wa Mungu hana makosa hayo, kutokana na proof ya ile Qur'ani yenyewe amekwisha sifiwa kila kitu. Zaidi ya hayo, inna fatahna laka fathan mubina, pindipo kama kuna makosa basi, maana ya binadamu, pindipo kama kuna makosa ya hayo kibinadamu hayo. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ili Mwenyezi Mungu apate kukufutia dhambi zako zilizotangulia nyuma na nyingine zijazo kama zitatokezea, basi nimekusamehe, fanya utakavyo Muhammad. Ndio maana yake. Na yeye baada ya kupewa fanya utakavyo hivyo, alikuwa aje katika maisha yake? Ndiyo kwanza anatoa dhikri za zaidi, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mpinduaji wa nyoyo uthibitishe moyo wangu niishi juu ya dini yako. Mkewe Bibi Aisha, mama wa Waislamu, anamwambia nini maana ya kukithirisha maneno hayo ya Rasulullah? Kila mara nakusikia siku hizi umechafuka, ya muqallibal qulubi, ya muqallibal qulubi. Ukiwa kwenye sijida, ya muqallibal qulubi. Unatokana na nyumba yako, ya muqallibal qulubi. Ukipanda juu ya kitanda, ya muqallibal qulubi. Ukimaliza, hii nini maana yake hii?
Kwani wewe si ushasamehewa dhambi zako zilizopita na zijazo? Nini Mtume atajibu? Kumjibu Bibi Aisha akamwambia, inna quluba bani adama jami'an ka qalbin wahidin fi asabi'i rahmani yusarrifuha kaifa yasha. Natamka hivi kwa sababu ingawa mimi nishapewa nafasi hiyo, lakini vile vile nakwambia nyoyo za viumbe vyote zote kwa pamoja zichanganye ndani yake, basi ka qalbin wahidin fi asabi'i rahman, ni kama moyo mmoja katika ndole mbili za Mwenyezi Mungu Rahman, yusarrifuha kaifa yashau. Mwenyezi Mungu ana utamu, anaugeuza moyo wa kiumbe chake anavyotaka yeye mwenyewe. Akiuona kidogo umemili katika dunia, anamuelekeza mtu kwenye dunia yake. Moyo ukielekea kidogo kwa Mwenyezi Mungu, hata kama likiwa jambazi gani, jizi gani, shirikina namna gani, utamwona ghafla amebadilika, amechenji, anatoka machozi, utamwona shakuwa mnyonge, huyo anafuata njia ya haki, kwa sababu moyo wake uko katika asabi'i rahmani yusarrifuha kaifa yasha. Na wewe mimi kuniona natamka maneno haya, Aisha, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinika afala akunu abdan shakura. Mimi hutaki niwe ni mja mwenye kushukuru kwa kupewa nafasi kama hiyo. Liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ndo nijibwage, ndo nifanye nitakavyo kweli. Yale maneno hayana maana kama fanya utakavyo, bali Mwenyezi Mungu amezungumza, i'malu ma shi'tum, fanyeni mpendavyo. Ina maana kuanzia kuteremka aya ile, zinaa halali, ulevi ni halali, i'malu ma shi'tum. Pengine mtu atatoka mjinga aseme kwa proof ya Qur'ani hii hapa, fanyeni mpendavyo, tumeambiwa sisi. Tena unanilaumu nini mimi leo? Na Mungu mwenyewe kisharuhusu. Imalu ma shi'tum, mbele kuna maneno mengine na mazidi aya, innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayaona. Ina maana be careful, mti na macho yari yako, fanya upendavyo. Ni sawa sawa na wewe Mungu mwambia mwanao aliyokukera, kakuudhi, asi, kakimbia chuoni, unamwambia fanya upendavyo. Basi kama mimi ndo msikilizi, basi fanya upendavyo mwenyewe. Si kama unampa ruhusa kuanzia leo nimekuruhusu fanya upendavyo ndani na wewe, ni kwamba unamuonyesha umehamaki, na sasa umechukua hamaki zako kwamba hutomsemesha tena kumgombeza, fanya upendavyo basi kuanzia leo, maana mie mpumbavu sina akili, basi haya fanya upendavyo. Lakini innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa mnayofanya anayaona. Kwa hivyo aya ya mwanzo iliyofungua mlango, fastaqim kama umirta, min babi istiqama, ni katika mlango muhimu zaidi huo, ni katika chujio lenye kuwachuja wanadamu kujitizama nini hasa kilichosababisha matatizo ya maisha yao, dini yao, kila kitu chao kuharibika. Ni kwamba hawakutengenea bado, ni kwamba hawakutengenea bado, kwani kutengenea ndiko kunakopelekea kutengenezewa na wao vile vile mambo yao vile vile. Wakiharibu upande wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu vile vile atawaharibia yao. Kisha weka Mwenyezi Mungu kawaida ya mambo yanapokwenda. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi, utaona zimedhihiri fisadi katika sehemu za bara na baharini kwa sababu ya maovu ambayo mikono ya watu inachuma wenyewe. Mwenyezi Mungu wakimharibia yake na yeye ataharibia yao. Wa allahu istaqamu min babi alistiqama, wa allahu istaqamu ala tariqati, na laiti kama wao wametengenea juu ya ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ameitaka waishi juu yake, nini itakuwa matokeo yake? La asqainahum, tunaapa kwamba sisi tutawanywesha maan, tutawanywesha maji ghadaka, yaliyokuwa yanamiminika kwa wingi. Na asili ya neema zote duniani ni maji, maan ghadaka. Nini maana ya kuwapa neema hizo? Linaftinahum fihi, ili tupate kuwafanyia mtihani ndani ya neema. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote mwenye kupuuza ukumbusho wa Mola wake itakuwaje matokeo yake? Wakiacha istiqama, yasluku adhaban sa'ada, Mwenyezi Mungu atakuwa anamsogeza, anamsukuma katika shida zenye kupandana, shida zenye kuongezeka. Baada ya hii inakuja nyingine kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo. Waqala ta'ala, Na akasema Mwenyezi Mungu vile vile, tunaingia aya ya pili sasa aliyotokea Imam Nawawi kufungulia mlango huu wa babu istiqama. Na akasema Mwenyezi Mungu vile vile, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliotangaza waziwazi kwa kusema kwamba sisi Mola wetu aliye mlezi wetu si mwingine isipokuwa sisi tuko tayari kulelewa na Mwenyezi Mungu. Mola wetu sisi anatulea, anatufundisha, anatutengenezea, anatulea, anatupambia, basi sisi ni Mwenyezi Mungu tumemchagua. Wametangaza waziwazi, lakini walipotoa kauli hiyo si kama imekuwa ni kauli tu imetangazwa kwa ajili ya kujionyesha. Thumma istaqamu, kisha wakatengenea. Baada ya kutamka kauli hiyo, wakasimamisha ile mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyowawekea, wakasimamisha imara. Ahadi ya Mwenyezi Mungu inapopatikana istiqama, watakapokuwa tayari viumbe kutengenea kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyowatengeneza. Aya ya nyuma imekuja kama umirta, kama ulivyoamriwa. Istiqama yenyewe kama umirta, kama ulivyoamriwa. Lakini usije ukawa unatafuta njia za kujitengeneza mwenyewe, utaangamia. Hujijui hata cha kukila chako, kile cha kutia tumboni mwako kile hukijui kipi chenye kukunufaisha na kukudhuru, mpaka ujuulishwe. Nyama nguruwe usile, mzoga ukifa usiule. Huko zama za ujinga, kabla ya kuteremka Qur'ani, wale Waarabu walikuwa wanaona mambo gani ya Muhammad haya? Shay'un ajib. Akili ya binadamu ifikia hapa. Huyu mnyama Mwenyezi Mungu kamuua mwenyewe kwa khiari yake, kamzidi ya pumzi. Kwa akili ya kibinadamu ndio imekuwa mimbabi au la kuwa ni halali Mwenyezi Mungu kama, lakini habari ya kukamata shembea la panga tukamlaza ng'ombe, ngamia, papa tupapatu, kumuua, tunamkatili, tunamchinja, halafu tukamle. Walikuwa wakijiona kwa akili ya binadamu wanadhulumu, wanachinja, wanaua. Walikuwa wakiona kwa akili zao kwamba aliyemuua Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo mimbari au la kuwa halali. Lakini kumbe mwanadamu hawezi kujitengeneza mwenyewe, hata cha kutia tumboni mwake hakijui cha kumnufaisha wala cha kumdhuru. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawaambia hurrimat alaykumul maitatu, imeharamishwa juu yenu kula mzoga nyinyi binadamu. Utakudhuruni mzoga, kwa sababu damu yake haikutoka katika maeneo ya mifupa yake. Damu ile kwa mnyama yoyote yule, basi inaleta madhara makubwa sana, kwa sababu kila damu ina mchanganyiko wa vitakataka vingi ndani yake. Kuna white cells, kuna red cells, kuna balaa gani, kuna uchafu gani katika damu. Kwa hivyo mchanganyiko uliomo kwenye damu ile, mnyama sheti achinjwe pahala maalum. Hapo pahala ukipapata sawa sawa, basi damu inapita katika njia yake, nyama yote ya mnyama hutakasika, sasa ikafaa kuliwa. Anapozibiwa pumzi mnyama akafa mwenyewe, ile damu ina maana imeganda katika sehemu ya mwili, inaenea katika sehemu yote, basi damu ile inakuwa inadhuru. Hapo sheria ya kidini imempa nafasi mtu katika hali ya idtirar, kutoka roho. Kwenye kutoka roho tena hapo inakuwa tena unakamata kidogo cha kujisaidia usife. Hapana lawama, hapana madhambi kumla mzoga, lakini hiyo ni kiasi cha kujizuia mtu asife na njaa, si kuendelea zaidi, kwa sababu ile dhara iko pale pale. Lakini kwa kiasi cha kujizuilia asife na njaa mtu anaweza kusurvive kama unavyoona wanavyosurvive walaji nguruwe, wanaishi miaka na miaka ati si kama mlaji nguruwe kwa siku ile ile, ina muathiri na kumuathiri na kumuathiri. Na kwa hivyo yule mwenye kula mzoga si kama anakufa pale pale, ina muathiri na kumuathiri na kumuathiri. Na yule vile vile mwenye kuwa na njaa na israr anapewa nafasi ya kusurvive kidogo, ajistiri na njaa ile. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliotangaza waziwazi sisi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko la rububia, rabbuna, rabbuna, Mola wetu aliye mlezi wetu anaotulea. Nini maana ya kulea? Ametutoa huko min nutfatin, katika funza, fi qararin makin, akatuweka kwenye kituo madhubuti katika tumbo. Thumma ja'alnahu, kisha tukajaalia funza yule alaqatan, La damu analea Mwenyezi Mungu. Thumma khalaqna al-alaqata, kisha tukaumba pande la damu lile. Fakhalaqna al-alaqata mudghatan, na tukaumba pande la damu tukalifanya kuwa ni pande la nyama. Fakhalaqna al-mudghata idama, na pande la nyama tukaliumba tukalifanya kuwa ni mifupa. Fakasawna al-idama lahma, na baada ya mifupa tukaivika nyama nyingine juu yake vile vile. Huo ndo ulezi, anamtoa mwanadamu katika umbile fulani kumpa umbile fulani, umbile fulani. Baada 40 yauma nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa pande la damu baada ya siku 40, na baada ya 43 kiumbe kiko tayari tumboni kihai. Anatuma malaika kwenda kupuliza roho yake sasa. Halafu Mwenyezi Mungu bado anaendelea na ulezi mle kwa miezi 9 ile, analea na kupamba wapi zikae nyusi na kiasi gani wingi wake, mkono wake huyu apewe wa aina gani, ili akitoka tumboni kwa mama yake isije ikawa mikono inakwenda ovyo, hii inaongezeka tu, hatimaye akaonekana mtu hawezi kumove, kono limepiga barabarani, para para para, itakuwaje? Basi ule mkono unatengenezwa ndani ya tumbo, unapimwa kwa geji maalum, bikudrati man la yaghfalu wala yanam. Geji hiyo kudra yake ni kwa yule ambaye haghafiliki wala hasinzii, yuko makini kabisa kumtengeneza mja wake. Basi huyu anamjua hata anapokuwa mtu mzima, ana akili yake, ndo yeye mwenyewe hasa mwenye kustahiki kumpa ile amri ya kwamba wewe utaishi hivi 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 hivi. Na ndiyo maana katika istikama, katika aya ya nyuma surati Hudi ikaja kama umirta, kama ulivyoamrishwa, usiokadhani kwamba utajitengeneza wewe mwenyewe. Fastaqim kama umirta, kama ulivyotengeneza. Basi kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko la rububia. Hakika waliojikubalisha kwamba wao wanasema Mola wetu aliye mlezi wetu Mwenyezi Mungu, na baada ya kutamka hivyo, thumma istaqamu, kisha wakatengenea, kisha wakasimamisha amri za Mwenyezi Mungu. Na hata anapokujia mtu atakusilimu, mwambie Uislamu ni istiqama, si kutamka maneno tu ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayo maneno wepesi wake anaweza kutamka yoyote, hata mtoto mdogo miaka 2, kama utamfanyia tamrini mara utamwona anasema tayari na hivi vile. Lakini baada ya kukubali hivyo, thumma istaqamu, kisha wakatengenea. Basi ahadi ya Mwenyezi Mungu wanapotengenea viumbe, anasema tatanazzalu alaihimul malaika, sisi huwateremshia juu yao malaika, huteremka juu yao malaika. Allah takhafu, malaika hawa wakawa wanawashajiisha katika imani zao. Kila unapotokezea msiba duniani, mahangaiko ya maisha, taabu ya ndani ya Uislamu, malaika huteremka kwa kazi maalum, lakini kwa watu maalum ambao wametangaza Rabbuna Allah, halafu wakawa na istiqama, wanapata kitu maalumu, firasat almu'min. Bali hata kama unachelewa kuamka kwa sala ya alfajiri, utakuja kuyakuta mambo ya ajabu ajabu ya kukushangaza, tena ya kukutisha, ya kukutisha kiasi ambacho usije ukapata mental breakdown. Vipi inakuwa? Unaweza kwamba una hakika umelala peke yako, kwa kuwa ni kawaida yako usikule kuamka wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi kidole kinakamatwa, kinatikiswa, unahisi kwamba kimetikiswa na kiumbe, lakini unapozindukana huko peke yako, mambo haya yamekuwaje? Hapo tena kama hakuna firasatul mu'min, unaweza kubabaika na ukaona akili yako inakudhuru vibaya. Na kuna baadhi ya siku unaweza kukuta dirisha linagongwa na jina lako unaitwa fulani fulani fulani, as-sala as-sala as-sala. Ukiamka unawauliza watu wote, jamani, mmesikia kama nilivyosikia mimi? Wanasema la, peke yako umesikia hivyo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema kwa wazi wazi, sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, bwana mlezi wetu sisi ni Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kauli hiyo, thumma istaqamu, kisha wakatengenea, basi Mwenyezi Mungu anaahidi tatanazzalu alaihimul malaika, huteremkiwa juu yao na malaika maalum, alla takhafu wala tahzanu, malaika huwaambia nyinyi msiogope kitu wala msihuzunike kwa lolote ambalo mnalikosa duniani, pengine nafsi zenu zimetamani jambo lile. Na hususan wakati wa kuondoka duniani, malaika hawa ndiyo husogea zaidi kwa wale waumini.
Usiogope mauti, unaonja kwa muda mdogo tu. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati, na nyinyi mnabashiriwa mema kwamba mnaipata pepo, pepo ambayo kuntum tuaduna, nyinyi mlikuwa mkiahidiwa na Mwenyezi Mungu muda mrefu katika maisha yenu. Nahnu, na sisi tumekuja hapa kukupeni habari hii, auliyaukum, ndiyo vipenzi vyenu. Nahnu ahibbaukum bimaana auliyaukum, na sisi malaika kwa hakika ndio vipenzi wa waumini. Tunapenda sana waja waliokuwa wametakasika kama tulivyo sisi malaika, tunawataka binadamu vile vile wawe kama sisi. Nahnu auliyaukum, sisi ni wapenzi wenu, fil hayati dunya, tokea mnapokuwa katika maisha ya kidunia, wa fil akhirah, na hata mnapofika akhira, sisi ndio wapenzi wenu, tutakuhudumieni janna vile vile. Walakum fiha, na ninyi mtapata huko peponi, ma tashtahi anfusukum, kila ambalo limetamani nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na ninyi mtalipata kila mliloliagizia. Hutopata kitu ambacho sicho kabisa ulichoagizia ukakasirika kwamba nimesema niletewe nini, mmeletea nini. Kama unapoingia kwenye hoteli yoyote hapa duniani, pengine umeagizia mchuzi wa chundo kima, ukaja ukaletewa shaghala baghala, ukaambia mimi sikuagizia hichi, nimechukua wenyewe. Walakum fiha ma tad'una, na nyinyi mtapata kile kile mlichoagizia. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni karamu rasmi ambayo imetayarishwa min ghafurir rahim, kutokana na yule mwenye sifa ya kusamehe ambaye ni mwingi wa rehema, amekusudia kuwarehemu waja wake namna hiyo fi janna. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu, azikubali vitendo vyetu vyema, akatutie peponi tukapata kuambiwa haya huko peponi. Inshallah tutafikia hapa kwanza,